Karibu, hii ni WikiElimu. Mr. WikiElimu hapa. Tupo tunajifunza kuhusu masuala mbalimbali ya afya, na siku ya leo ningependa tuongelee kuhusu jojo. Wengine wanaita gum, wengine wanaita bigG. Nadhani kila mtu ameweza kutafuna hizi. Wengi wetu tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaonywa kwamba usimeze hiyo gum kwa sababu itabakia tumboni kwa muda mrefu. Hebu tuangalie ukweli huu kwamba je, mtu anapokuwa anakula akimeza jojo kwa bahati mbaya inaweza kukaa tumboni kwa miaka 7 kweli kama tulivyoambiwa, au tulikuwa tunaambiwa ili ituhadae? Sasa kabla tujaendelea, ningependa kuwashukuru watu mbalimbali ambao wanaendelea kutusupport na kutupatia ngwisi kadhaa ili kuendelea kusupport vipindi hivi endelee kuwepo. Tutakuwa tunakuwa hapa kila siku kila siku kuwapatia elimu hii. Kwa hiyo kama unaweza, namba zetu ziko hapo chini, tuma kitu fulani na itapendeza zaidi. Oh, lakini pia kama huja subscribe fanya hivyo. Hii ni moja njia nzuri ya kutusupport pia. Wazo kwamba ukimeza chewing gum inakaa tumboni kwa muda wa miaka 7, hii si kweli. Mwili umeundwa vizuri kabisa na uko tayari kushughulika na chewing gum kama inavyoshughulika na vitu vingine ambavyo hauwezi kuvimeng'enya. Japo mwili hauwezi kuvunja mpaka ikaisha, inapita katika mfumo wa chakula haraka tu. Kwa kawaida inachukua siku 2 mpaka siku 3 kwa chewing gum kupita kutoka kwenye tumbo na mpaka inatoka nje kwenye kinyesi. Dhana ya kuwa inaweza kukaa kwenye tumbo kwa miaka 7 inatokana kuwa chewing gum inachukua muda mrefu kidogo zaidi ya kulinganisha na vyakula vingine, inachukua muda mrefu kutoka. Unajua mpaka wiki inaweza kukaa pale ndani. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba inachukua muda mrefu sana. Tunapaswa kukumbuka kuwa japo kumeza chewing gum mara nyingi hakusababishi madhara yoyote, kuna nyakati ambazo inaweza kusababisha matatizo. Kwa hiyo sio vizuri kuimeza. Utakapomeza kiwango kikubwa cha chewing gum au ukameza pamoja na dawa au vitu vingine vigeni, inaweza kusababisha kuziba kwa utumbo. Kama kuna mtu unayemfahamu ambaye anapata dalili kama maumivu makali ya tumbo, kutapika, kushindwa kupata kinyesi baada ya kumeza chewing gum au kitu chochote kigeni, ni muhimu kuonana na daktari ili kupata matibabu. Kwa kumalizia, dhana kuwa ukimeza chewing gum, hii jojo gum, inakaa tumboni kwa miaka 7 ni dhana ambayo si ya kweli. Japo inaweza kuchukua siku kadhaa kabla ya chewing gum kutoka nje, mwishowe mwili unaitoa na kwa muda mfupi, mara nyingi inachukua siku 2 mpaka 3. Ni vizuri kuwa makini kama ilivyo kwa vyakula vingine. Ni muhimu kuwa na kiasi na kuepuka kumeza chewing gum au vitu vingine ambavyo havipaswi kumezwa kwa wingi sana. Na ni vizuri kuwaambia watoto wasivimeze. Asante sana kwa wazazi wetu kwa kutuambia mambo kama haya ambayo yalitulinda. Kwa hiyo wakati mwingine tutaendelea kujifunza. Tutakuwa hapa kila siku. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru wale ambao wanaweka kitu katika akaunti yetu hapo. Kwa hiyo tuma, lakini pia kama una swali tuma katika namba hiyo hiyo, tutalijibu hapo. Tutakuwa hapa kila siku kila siku mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.